Kwa kipindi cha kati ya tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka huu 2019 hadi tarehe 20 mwezi wa 10 2019, katika nyakati mbalimbali na sehemu mbalimbali kumejitokeza matukio kadhaa machache ya wizi wa pikipiki, ambapo madereva bodaboda wamekuwa wakiporwa na watu ambao wamekuwa wakiwakodi kama abiria na baadaye kuwageuka na kuwapiga na kuwapora pikipiki zao. Tulianza msako maalum kwa kushirikiana na wananchi, hasa wahanga wa matukio haya, hususan kundi hili la bodaboda, ambapo kwamba tulipata taarifa na tumefanikiwa kupata taarifa za kikundi ambacho kinajihusisha na wizi huu. Kikundi ambacho kimeanzishwa cha uhalifu baada ya mtu mmoja ambaye tumepata jina lake, naomba kulihifadhi. Huyu alikuwa magereza, ametoka muda si mrefu katika utaratibu wa msamaha wa parole, na alivyotoka akaja akaorganize kikundi chake, wakaanza wizi wa pikipiki sehemu mbalimbali, na hivi sasa ameshatoroka, lakini jitihada za kumtafuta tunaendelea nazo. Hii ni kutokana na sababu kwamba taarifa zake sahihi tunazo na tunajua ametorokea wapi. Kwa hiyo anakaa maeneo mbili, maeneo ya boda, wakati mwingine anatelezea upande mwingine wa nchi jirani. Naomba nisitaje kwa sababu za kiupelelezi. Lakini nipende kuwajulisha tu kwamba katika msako huu jeshi la polisi limefanikiwa kukamata watu wawili kwenye kundi hilo la wezi wa pikipiki, ambao ni sehemu ya kundi hilo la wahalifu ambao wamekuwa wakisababisha hali hii ya wizi wa pikipiki. Mtuhumiwa wa kwanza ni Amdan Mswandiku. Huyu ni Mhaya na umri wa miaka 27, mkazi wa Katoro. Lakini wa pili ni Godwin Julius. Huyu ana umri wa miaka 31, mkazi wa hapa hapa manispaa ya Bukoba. Na jumla ya pikipiki 4 tumezikamata kwenye msako huu ambao tunaamini kwamba ni sehemu ya pikipiki zilizoibiwa. Tunachokifanya, namba za pikipiki na chassis namba ziko kwenye taarifa yangu hapa. Jambo ambalo nataka kuomba hapa kwamba niwaombe wale ambao wameripoti kuibiwa pikipiki zao wafike kwenye kituo chetu cha polisi hapa Central Bukoba kwa ajili ya kuzitambua pikipiki hizo.